Moja kati ya tukio ambalo limevuta hisia za wananchi wengi katika viunga vya Zanzibar na miji yake pia ni tukio hili la moto huu ambao umeteketeza nyumba, lakini pia thamani zilizokuwa ndani ya nyumba hii. Tulipata bahati pia kuzungumza na mama mwenye nyumba, licha ukweli kwamba alikuwa akiongea kwa tabu kweli kweli. Mama huyu alizimia mara baada ya tukio hili kulishuhudia kwa macho yake.
Nilishtuka sana na kuja nakuta watu wamezonga nyumba, afu nyumba yangu inawaka. Nilishtuka, afu hapo nikashikwa na kisa, nikaanguka chini, nikapoteza fahamu. Sasa nilikuwa na TV ndani, nilikuwa na dhahabu zangu, nilikuwa na pesa ambazo nilikopeshwa kazini za ada ya mwanangu wa skuli.
Baba mwenye nyumba pia alikuwa Dar es Salaam siku ya tukio, lakini mara baada ya kuzipata taarifa lazimika kufika hapa, na mpaka KTV inapiga hodi kwenye nyumba hii, baba mwenye nyumba naye alikuwepo, akapata kunena machache pia.
Nyumbani kulikuwa na watoto tu, mimi nilisafiri na mke wangu ameenda kazini. Moto umeanza kwenye chumba kimoja huku ndani, walivyokuja kushtuka wao moto ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo wakapiga makelele kuita msaada, lakini walipokuja watu wamekuta moto umeshazidi, na wao wametoka humu wao kama wao tu, hawakuwahi kutoa kitu chochote.
Kwa namna pekee, wakati tukio linatokea, tumepata kusikia kutoka kwa wazazi upande zote mbili kwamba watoto ndio walikuwa hapa. Huyu hapa mmoja kati ya watoto ambao walikuwepo katika familia hii mida ya saa 2 wakati tukio la moto likichukua nafasi yake.
Kwa kweli hii hali ya tukio lilivyotokea sisi wenyewe tumeshindwa kufahamu. Tulikuwa tumekaa ukumbini kama kwenye mida ya saa 2 usiku hivi. Wifi yangu alikuwa hayupo, nilikuwa mimi na hawa baadhi ya watoto kidogo. Ghafla ndo tukashtukia chumba cha mwisho kinaanza kuwaka moto. Baada ya hapo ndo tukawa tunapiga kelele, lakini wenzangu wengine wakawa hawana fahamu. Tukajitahidi kukusanya watoto tukatoka nje. Kilichoendelea tena ndo hivyo.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wapangaji ambaye anaishi katika nyumba hii alipata kuzungumza pia kadhi ambayo amekumbana nayo, lakini alipataje taarifa za moto na nini kiliweza kumsaidia yeye mpaka akabaki salama mpaka sisi tunakutana naye. Huyu hapa.
Hali ya moto ilivyotokezea mimi sijakuwepo, nilikuwa nimetoka, ila nilipigiwa simu na majirani wakaniambia kwenu kuna moto mkubwa unawaka. Nikatoka nilipokuwepo nikaja hapa nikakuta moto unawaka mkubwa sana. Nikakuta fire hapo wanazimazima moto. Baadaye katika kuangalia nikaja nikakuta chumba changu kimevunjwa na majirani vitu wamevitoa nje. Sikupata hasara yoyote kwa upande wangu mimi.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu asante kwa kubaki nasi, shukrani kwa kutufuatilia. Tafadhali usisite kuendelea kusubscribe page yetu ambao ni KTV TZ Online. Naitwa Simon Charles Kisinza, ni kusiuendelee kubaki na KTV. Hakika hii ni fahari yetu.